Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Unaowaona mbele yako hapo ni mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, timu ya wanawake Twiga Stars ambao wamejitokeza hapa kunako uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3, ambapo kuja kuipokea timu hiyo ya taifa ambayo inatokea pale katika mji wa Tunis, katika jiji katika nchi ya Tunisia, ambapo wametoka kushinda ubingwa wa michuano ya Tunis Cup ambayo ilikuwa imeendelea pale katika siku tatu zilizopita nyuma. Sasa wamekuwa ni mabingwa wa michuano hiyo, na nikukumbushe kwamba michuano hiyo ilikuwa ikihusisha timu za taifa za Tanzania, timu ya taifa ya Botswana na timu ya taifa ya Twiga Stars, lakini pia timu ya taifa ya Tunisia pale ambapo mabingwa wetu hao ambao wanarejea muda si mrefu hapa watapokelewa na mashabiki hao ambao wako hapa kwa ajili ya kuipokea timu hiyo ya taifa. Bwana, sisi kutokea hapa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kuungana na hawa majembe yetu, kuungana na hawa mashabiki wa timu ya taifa ya Twiga Stars, kwa sababu mimi ninayetangaza hapa na hawa ambao unawaona mbele yako ni kwamba wote sisi ni mashabiki wa timu ya taifa ya Twiga Stars, na tumekuja hapa kuja kupokea ujumbe kutoka kwa kocha Bakari Shime, lakini pia kutoka kwa wapambanaji wetu Twiga Stars ambao ni wachezaji, kuja kusikia ni kipi wameondoka nacho katika michuano hiyo. Na hili ni vibe unalojionea kutoka kwa mashabiki hawa wa Twiga Stars ambao wamekuja mapema kabisa kuja kuipokea timu hiyo ya taifa hapa maeneo ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3 jijini Dar es Salaam. Enjoy na nyimbo ambazo zinapigwa hapa na Kigoma cha timu ya taifa ya Tanzania kikiongezwa na King Faida. King Faida bwana ni shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Simba, lakini ameuacha usimba wake, ameungana na Watanzania wenzake kuja hapa kuja kupokea timu ya taifa ya Twiga Stars. Huyu ni King Faida, shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Simba, akiwa na kispika chake, akiwa na kigoma chake ambacho kama unavyojionea hapa au kama unavyosikia ni kwamba wanashinikiza sherehe zile za kupokea kombe la michuano hiyo ambayo Twiga Stars wao wamekuwa ni mabingwa. Hii inaonyesha ni kwamba tutakuwa na utofauti katika klabu, lakini pia tutakuwa na umoja katika timu zetu za taifa, na hii ndio maana halisi ya kwamba taifa moja kitu kimoja. Linapokuja swala la timu za taifa, basi lazima tuwe na kitu kimoja. Bwana, hao ni mashabiki wa Twiga Stars, mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa hapa wakisherehesha, na hii yote ni maandalizi ya mapokezi ya timu ya taifa ya Twiga Stars. Nikwambie ni moja kati ya vitu ambavyo tunavyojivunia sisi. 2027 tutakuwa wenyeji tukishirikiana, tutakuwa wenyeji wa michuano ya AFCON tukishirikiana na timu tukishirikiana na wenzetu wa Kenya pamoja na Uganda ambao kwa pamoja tunaandaa, tunakuwa wenyeji ama tunabaidi ile wenyeji wa michuano ya AFCON 2027. Ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinachofanyika hapa. Kama timu zetu za taifa tunazipokea kwa shangwe hili, vipi kuhusiana na michuano hiyo ya AFCON? Vibe lake litakuwaje?